Pata Simba safu yetu ya ulinzi ilikosa umakini. Ile la kwanza, safu yetu ya ulinzi ilikosa umakini na kumpa nafasi mshambuliaji kufunga kiurahisi. Nadhani hili ni kosa la sisi wenyewe ambao tunastahili kubeba lawama. Simba ni timu kubwa, huwezi ukaibeza. Moja ya timu kubwa sana, ina mipango mikakati mikubwa, ina wachezaji wazoefu. Kwa hiyo nikili Simba timu kubwa, ilitumia udhaifu wetu kupata goli la kwanza. Hata goli la pili lilitokana na
Goli la pili tumeona kama Kado analalamika pale.
lile ni goli, lazima tuangalie lile ni goli. Mwamuzi akiamua ni goli. Kwa hiyo tukili tu kwamba ni goli ambalo sisi wenyewe tulishindwa kutengeneza umakini kwenye safu ya ulinzi.
Mechi iliyopita mlitoka sare kule Manungu na sasa hivi unaona Simba ambao mcheza nao kule na Simba ambao mcheza nao leo imewazidi wapi?
Kwanza sisi wenyewe tumefanya makosa kipindi cha kwanza. Dakika ya kwanza mpaka dakika ya 10, 15 tulipata nafasi mbili tatu, lakini umakini ulikosekana kwenye safu yetu ya ushambuliaji. Sisi wenyewe tunastahili kubeba lawama sababu tulitakiwa tutangulie kupata goli. Nadhani mwalimu Salum Mayanga inabidi afanye marekebisho kwenye safu ya ushambuliaji. Kama tungekuwa makini basi ili ushindi ulikuwa wa kwetu, tungemaliza Simba mapema sana. Lakini walitumia sisi kukosa kosa zetu, Simba akasema hapana, wakarudi kwa presha kubwa, wakaanza kushambulia na kupata magoli.
Umekuwa msemaji kwa muda mrefu, umekuwa afisa habari kwa muda mrefu. Tofauti ya msimu huu na msimu mwingine, msimu huu umekuwa tofauti sana mpaka ligi inakaribia kumalizika. Kule chini watu hawajui nani atashuka, nani atacheza playoff na vitu vingine. Msimu huu unaonaje?
Kwanza ligi tajiri. Nipongeze shirikisho la mpira wa Tanzania na bodi ya ligi kwa kuwashawishi wale ambao wanaweza kuifanya ligi yetu kuwa bora. Sasa hivi soka yetu kwa Tanzania, kwa Afrika Mashariki, inawezekana ligi yetu ikawa bora sana kutokana na mipango mikakati ambayo imewekwa na shirikisho la soka la Tanzania na bodi ya ligi. Imetafuta watu ambao wanaipendezesha ligi. Huoni vilabu sasa vinakwama kwenye mahoteli, huoni vilabu vinashindwa kulipa mishahara, huoni vilabu vikishindwa kusafiri. Hii yote ni mipango mikakati ambayo imewekwa vyema na shirikisho la soka na bodi ya ligi kwa kushirikiana na wizara husika ya michezo. Swala la kukuza michezo linaonekana kwamba soka yetu inakuwa, na ukiangalia ligi imekuwa mzuri yenye ushindani mkubwa. Tumeshuhudia ligi mpaka bingwa amepatikana.